Karibu tuwazungumzie Young Africans ambao wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, na hii ni hatua ya robo fainali. Mchezo wa kwanza utakuwa pale Benjamin Mkapa tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu. Nini ambacho Young Africans wanapaswa kukizingatia kwenye mchezo huu wa kwanza wa nyumbani? Watu wengi wakitathmini Mamelodi kama mpinzani mgumu na hatari zaidi mbele ya Young Africans. Ni yapi madhaifu ya Mamelodi, lakini pia ubora wao uko maeneo gani haswa? Tuko na Hans Rafael, karibu tuzungumze naye. Hans, mambo?
Eh bana, poa.
Mzima?
Ya, inakuwaje?
Safi, mfungo unapanda?
Ya, mfungo uko vizuri kabisa.
Ya kweli hayo.
Kwaresma.
Kwaresma inapanda.
Ya, iko poa kabisa.
Namalizia malizia.
Kufunga si unajua ni imani. Mwingine anaweza kufunga kula, mwingine akafunga imani, hivyo. Cha msingi umefunga.
Oh, umefunga.
Mimi nimefunga ndio.
Hansa, tunawazungumzia Mamelodi ambao watu wengi wanawatathmini kama wapinzani wagumu na hatari mbele ya Young Africans. Nataka kufahamu kutoka kwako uhatari na ugumu wa Mamelodi uko upande gani kwanza kabla tujaizungumzia mechi.
Ya, nadhani uzoefu wao katika michuano ya kimataifa umekuwa ni mkubwa sana. Pili ni uwekezaji wao. Wamekuwa na sajili wachezaji wenye level kubwa ukifananisha na vilabu vyetu sisi. Hawaoni shida kwenda Brazil wakachukua wachezaji wa ligi kuu. Hawaoni shida kwenda Argentina kwenye vilabu kama Lanus wakachukua wachezaji. Hawaoni shida kumchukua mchezaji yoyote barani Afrika kutoka timu kubwa. Kwa hiyo uwekezaji wao ni mkubwa sana, lakini pia kikosi chao pia kimejumuisha ile cream ya wachezaji bora wa South Africa. Yaani mchezaji yoyote wa Afrika Kusini ambaye anajijua ni bora inabidi acheze Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaweza ukaona taifa lao ni taifa la mpira, lina wachezaji wenye quality, akina Modiba, akina Mudau, akina Mokwena pale mbele, akina Themba Zwane, you see. Hao wote ni wachezaji wenye quality. Afu wamechanganyikana na wachezaji kutoka katika mabara mengine ya nje, hususa Amerika Kusini wanapenda sana. Yaani ukimtazama mtu kama Costa Brazil yule anafanya vizuri sana. Mendieta yuko pale anafanya vizuri sana. Allende kwenye midfield, moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi chao yuko pale. So yani wana wachezaji wengi sana ambao wamewasajili kutoka nje. Boto Morocco, fullback wao wa kushoto ambaye walimleta kuja kumpa changamoto Modiba. You see. Kwa hiyo tunasema Mamelodi ni bora kuliko Yanga kwa sababu wamefanya uwekezaji mkubwa, pili wana kikosi kizuri, plus uzoefu wao ambao wamekuwa nao wa hii michuano. 2016 walichukua hili kombe. Yanga hawajawahi kuchukua hili kombe. You see. AFL tumeona kitu ambacho pia wamefanya. Kwa hiyo kwenye mizani Mamelodi ni wakubwa kuliko Yanga.
Uhatari wao uko maeneo hayo. Pengine kwenye pitch watu wanazungumzia kama ni timu yenye kasi na spidi sana.
Well, kwenye pitch ni bora kwa sababu unaposajili wachezaji wenye quality, technical, physically, mental, unategemea pia wataperform katika high level. Nadhani tactically Mamelodi ndo timu ambayo inapiga pasi nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika. Yeah, pass. Na hakuna timu yenye build up bora barani Afrika, namaanisha kujenga mashambulizi kutoka nyuma. Build up bora na yenye uvumilivu kama Mamelodi. Ni kwa sababu hata ujenzi wao wa mashambulizi unatofautiana kabisa na vilabu vingine. Namba 3 wao anaingia ndani anakuwa kama namba 6 wa pili, wanakuwa namba 6 wawili. Fullback wao wa kulia Mudau anapanda mbele zaidi anakuwa kama winga. Kisha nyuma wanabaki masenta back wawili, Kekana na Mvala. William golikipa wao naye anasogea mbele anakuwa kama spare man kwa sababu ni ball playing goalkeeper, ana footwork nzuri. Wanaanza kujenga mashambulizi kutoka nyuma. Na always huwa wanapiga pasi fupi fupi, pasi fupi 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 ili kusubiri muda sahihi wapinzani watakapoacha nafasi ili wao waweze kupenya. Lakini kingine tumeshuhudia timu nyingi sana barani Afrika zinatumia mawinga typical ambao wanaishi pembeni. Lakini Mamelodi hawana mawinga typical. Hawana mawinga wanaoishi pembeni, badala yake wacheza na namba 10 wawili. Kwa wale namba mawinga wao wanakuwa ni namba 10. Kwa hiyo wanaingia ndani wanatengeneza idadi ya namba 10 wawili. Lakini pia mbele wana washambuliaji wawili. Kwa hiyo mbele wanatengeneza Tunasema a diamond box, namba 10 wawili na washambuliaji wawili wanatengeneza umbo la pembe nne. You see, lazima watakufungua. Eneo la pembeni ambalo hawa namba 10 wameliacha ni eneo ambalo pia mafullback wao akina Modiba atatoka kwenye midfield kuwa kama namba 6, mpira ukishavuka katikati naye atarudi pembeni anakuwa kama winga. Huku Mudau naye anapanda mbele anakuwa kama winga, wanaenda kumwaga maji. Wakimwaga maji kwenye box kuna Peter Shalulile, kuna Themba Zwane. You see? Kwa hiyo hata uwanjani Mamelodi wana timu hatari sana, lakini pia Mokwena kocha wao ni moja kati ya matactician ambao tuko nao barani Afrika.
Nini hasa Young Africans wakizingatie kwenye mchezo huu wa nyumbani ambao wao ndo wanaanza sasa mbele ya Mamelodi ambao umeizungumzia kwenye pichi, ubora wao na uhatari wao?
I think Yanga wanataka kucheza hii mechi kikubwa sana. Nataka kucheza mechi kikubwa sana. Na binafsi sidhani kama ni sahihi kupishana na Mamelodi. It's better Yanga wakakubali kuwa watumwa kwa dakika fulani, lakini wakachagua moment za kuweza kuwashambulia. Maana hizi ni mechi za knockout. Kama ni mpira mzuri Yanga washaucheza mechi nyingi, nyingi sana, wamedominate wao. Lakini Mamelodi, timu ambayo inajaza wachezaji wengi kwenye midfield, ni ngumu sana kuweza kuwa control katikati ya uwanja. Ndio maana hata walivyocheza na Wydad msimu uliopita, hatua nadhani ilikuwa ni nusu finali. Ilikuwa ni nusu finali Champions League. Ile Wydad ya Sven Vandenbroeck. Alichokifanya Sven, anajua Wydad ni timu kubwa, ina midfield wengi wazuri, lakini aliwaheshimu Mamelodi, akawaachia mpira, yeye akasubiri counter attack. Mechi ya kwanza pale Casablanca inaisha bila bila. Umeona? Inaisha bila bila, Mamelodi wakiwa wamedominate ule mchezo na walikuwa pungufu kwa sababu Allende alipata red card tena kipindi cha kwanza na bado wakadominate game. Na bado mtu ambaye yuko nyumbani Wydad hakufanikiwa hata kufunga bao. Sio kama unanielewa. Wydad mechi ya pili ameenda away kule Afrika Kusini, amewaheshimu Mamelodi, akapaki basi akasubiri counter attack. Ile mechi iliisha 2-2. Wydad akapita kupitia aggregate, mabao ya away. So kama Wydad anawaheshimu Mamelodi, unajiuliza Yanga ni nani ambaye anaweza kwenda kupishana na Mamelodi kwa midfield ile akina Silinho, akina Moema, sijawataja hao watu wengine, akina Mendieta Junior, au wote sijawataja. So ni mechi ambayo nadhani hata kocha Gamondi inawezekana akaingia hata na mbinu za Nabi. Nabi hizi mechi za knockout aliziweza kwa sababu alikuwa ni mzuri kwenye counter attack. Anakaa kwenye low block au mid block. Yanga wakiba mpira, pasi ya kwanza inakwenda kwa Mayele, pasi ya pili inakwenda kwa Msonda. Yanga wanakimbia counter attack, wanafunga mabao, wanapita. Hakuna mtu alikuwa ajali sijui amecheza mpira mzuri sijui ni. Ndio kitu ambacho nilikuwa na prefer kuiona Yanga inacheza. Ila kwa bahati mbaya tangu Gamondi amekuja Yanga hajaonesha kama yeye ni muumini wa counter attacking football. Yeah, yeye anapenda possession. Watu wa possess mpira, watu wapishane. Kwa sijajua kiukweli ile mechi ataingia vipi.
Ni mechi ngumu kwa timu zote au kwa upande mmoja, japo Yanga ipo nyumbani?
Ni mechi ngumu kwa pande zote mbili kwa sababu Mamelodi nao wanapata historia ya Tanzania. Taifa si uwanja mwepesi hata kidogo, ni uwanja mgumu. Mashabiki 60,000 wanashangilia. Pili, Yanga nao wana wachezaji wenye quality. Azizi this season nadhani amefunga 20 plus magoli kwenye mashindano yote. Kama hajafikisha basi anakosekana kama mawili. Pacome ni top scorer wa pili kwenye CAF Champions League. Max naye has been brilliant this season. Wamemwongeza pia Augustine Okrah. Khalid Aucho anarejea. So ni timu yenye quality na wanacheza kitimu zaidi. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo. Lazima itakuwa ni mechi ngumu. Ndio maana nimesema itategemea tactically kocha gani ataamka vizuri na atatengeneza mpango mkakati na setup imara kwa ajili ya kumaliza mwenzake.
Udhaifu wa Mamelodi pengine uwanjani uko maeneo gani?
Kwa mtu ambaye amenisikia vizuri jinsi ambavyo nimetaja Mamelodi wanavyojenga mashambulizi, utagundua kwamba maeneo ya pembeni kuna mianya kwa sababu namba 10 wao wawili wanaingia ndani. Kwa hiyo pembeni kuna space kwa Yanga ambayo ina washambulia. Pacome amekuwa anapitia pembeni upande wa kulia, Max upande wa kushoto.
Augustine Okrah naye akicheza anaweza kuwa anapitia kulia. Lakini pia Yanga wana fullback hatari sana kwenda mbele. Sio Kibabage, sio Lomalisa, sio Yao Yao. Hao wote ni wazuri going forward. Kwa kama unacheza na timu ambayo mawinga wake wanaingia ndani wanakuwa kama namba 10 wawili, means pembeni wanabaki ma fullback wawili. Ina maana wewe ukimpeleka Max ukampeleka na Lomalisa itakuwa ni against Mudau. Kwa hiyo Yanga pembeni watakuwa wachezaji wawili against mtu mmoja wa Mamelodi. Yanga wanaweza waka create nafasi huko wakapata mabao. Nadhani huo ni udhaifu wao ambao unatakiwa kutumia IQ kubwa sana, kwa sababu wale jamaa nao wakipoteza mpira wanafanya counter pressing ya hatari ili kuhakikisha kwamba wanarudisha mpira, kwa sababu wanajua pembeni pia kuna mianya. Kwa hiyo itategemea jinsi gani ambavyo Yanga watakuwa faster na jinsi gani ambavyo watakuwa na ile resistance ya kuitoka ile pressing ya Mamelodi na kuweza kuutilize ile nafasi ambayo inaachwa pembeni.
Wachezaji gani kwa upande wako kutokea Young Africans wanaingia kwenye kikosi cha Mamelodi?
Nadhani ni swali gumu kidogo ukiangalia quality. Lakini hapa kabla sijapanga kuna lazima tuangalie tunafananisha kwa profile, pound for pound au quality.
Pound for pound. Profile ondoa kwenye quality.
Performance.
Yes.
Quality au performance ya msimu huu.
Okay, ya msimu huu.
Kama ni performance ya msimu huu nadhani
ile robo finali pale kwa Mkapa, first 11 yao hii hapa, ya kwao hii hapa. Nani anaingia huko, nani anakaa?
Kama nitaangalia performance ya timu zote mbili msimu huu bila kutazama majina ya wachezaji, nitakwambia William anaingia golini, nitakwambia Mudau anaingia fullback wa kulia, Modiba atacheza kama fullback wa kushoto, Ibrahim Bacca center back mmoja, Mvala au Kekana, kati yao wote wawili mmoja atacheza kama center back. Katikati nadhani ataanza Mokwena, pembeni atasimama Ayende kama namba 6 wawili. Mbele yao nitamsimamisha Pacome, nitamsimamisha na Aziz. And mbele pale nitamaliza na Peter Shalulile, nitamaliza na Themba Zwane.
Kwa Yanga wanaingia watatu, Bacca, Aziz na Pacome.
Yeah.
Shukrani sana.